Wonderful. Naomba tuketi kwa jina la Yesu. Amen. Hakikisha umepata nafasi yako vizuri ili tupate kuendelea, na pia hakikisha uko karibu na Biblia yako, na pia uko karibu na kalamu yako na kitabu chako, kwa sababu kuna vitu utaandika ambavyo vitatusaidia. Amen.
Amen.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Are we together?
Tu pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
I cannot hear anybody.
Sijasikia mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Waimbaji wamesema mwimbaji asipokaa huku utasimama huku ibada mpaka iishe. Sasa usiposema haleluya tunakuleta hapa useme haleluya amen peke yako. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you very much. We are blessed to be in these grounds again.
Tumebarikiwa kuwa katika uwanja huu mara tena.
God has a reason for us being here,
Mungu anaye sababu ya sisi kuwa hapa.
and He is bringing us here for a purpose.
Ametuleta hapa na sababu.
This is the third day
Hii ni juma la tatu
for us to worship on our new grounds here.
sisi kuabudu katika makao mapya.
We have faith in God and a confidence in Him that we are buying this plot
Tunayo imani kwa Mungu na ujasiri kwake, maana tunanunua uwanja huu.
purposely for the work of God.
Sababu kuu ni kazi ya Mungu.
Now, you have a duty to play, and I also have my duty to play.
Unayo jukumu la kufanya, ninayo pia kazi ya kufanya,
And we also have duties to fill this place.
na pia tunayo jukumu la kujaza mahali hapa.
We now need to invite our friends,
Tunayo pia jukumu la kuleta marafiki,
to invite our neighbors, so that we can worship with them at this place.
kuleta majirani, ili tukaabudu pamoja nao mahali hapa.
This is a center that God is creating
Hapa ni mahali Mungu anaumba
to bring about deliverance in this area.
kuleta ukombozi katika uwanja wa maeneo haya.
So help me, my brother, my sister, so that we can preach together
Nisaidie ndugu na dada, ili tukahubiri kwa pamoja,
and so that we can conquer this land
ili tukaweze kumiliki mahali hapa
and bring all these souls
na kuponya nafsi hizi zote katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. I know it is going to work
Najua inaenda kufanyika kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwetu.
because God is faithful with us. This is great.
Hii ni kuu.
I'm very happy today.
Ninayo furaha kubwa leo ninapotazama katikati yetu,
When I look around, I can see some visitors around.
ninaona wageni kwa wingi,
And I can also see my daughter from very far, Bungoma.
nikaona pia dadangu ama msichana wangu kutoka kule gatuzi la Bungoma, na ninayo furaha sana.
I'm very, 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 very happy. When the time comes, we will be speaking with them also.
Wakati atakapowadia tutakuwa tunaongea na wao pia.
And I know God's going to bless us.
Najua Mungu anaenda kutubariki pia.
We began a subject last week.
Tulianza juma lililopita kusoma,
And I told you we are now graduating.
tukasema kwamba tunafaulu,
Tuna graduate. We are moving from the level of just being members.
tunatoka katika hatua ya kuwa mshirika,
Now we are graduating to the level of becoming disciples of Christ Jesus.
tunatunukiwa kuwa sasa wanafunzi wa Yesu.
We are graduating.
Sasa tunatunukiwa
We are no longer just members, but we are becoming disciples of Christ Jesus.
sio tu washirika, lakini sasa tunakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Now we have a task, brethren.
Sasa tunayo jukumu,
We have something to do, not just about sitting.
tunayo kitu cha kufanya, sio kukaa tu.
This is a church where everybody is somebody.
Hili ni kanisa ambapo mtu ni mtu.
You cannot just be somebody when you are just seated.
Huwezi kuwa tu mtu kama umeketi.
When you look at the lives of disciples of Jesus, each one of them had a duty to play.
Ukitazama maisha ya wanafunzi wa Yesu, kila mmoja wao alikuwa na sehemu ya kufanya.
Now, what is your duty to play here?
Sasa wewe sehemu yako ni gani?
What is your responsibility at this place?
Jukumu lako ni gani mahali hapa?
We need just to wake up, brethren, because a time has come whereby we have to capture this land and bring the people of God in this kingdom so that they can worship God together with us.
Inafaa tuamke wapendwa, kwa sababu wakati umefika basi tunafaa kushikilie na tulete watu wa Mungu katika ufalme huu, ili wakaabudu Mungu pamoja nasi.
So a time has come that we all rise up and begin working tirelessly to make sure we are fulfilling the Great Commission.
Wakati umefika sisi wote tukasimame na tuanze kazi, kuanza kazi bila kuchoka, kuhakikisha kwamba tumekamilisha jukumu kuu.
Now today, I have a very powerful subject for us
Leo ninayo funzo kidogo kwetu
under the subject of discipleship.
chini ya somo la wanafunzi.
Now This one, when you get it right,
Ukinapolipata vizuri,
now you'll begin moving with the power.
unaanza kusonga kwa nguvu.
Let me tell you something, brethren.
Wacha nikwambie kitu wapendwa,
The reason why Christianity nowadays is just something normal,
kitu ambacho kinafanya Ukristo sasa ni kitu ya kawaida.
people haven't realized the benefits of salvation.
Watu hawajaelewa nini watakachopata katika hatima.
They haven't understood the reason why Jesus came.
Hawajajua ni kwa nini Yesu alikuja.
In other words, they don't know the beauty in Christianity.
Kwa njia nyingine, hawajui jukumu katika Ukristo.
But once you get to know this, then you will begin working out powerfully.
Wakati utakapolijua, utaanza kufanya na ujasiri, kwa sababu umejua manufaa.
Because you already know the benefit in it. You cannot work on something with the power without knowing the benefit or the outcome of it.
Unapofanya kitu na nguvu pasipo kufahamu uzuri ama matokeo yake.
Thank God because you are here today.
Shukuru Mungu maana uko hapa leo.
God is going to enlighten you today to get to know the beauty in this.
Mungu anaenda kukuwezesha kuenda kujua kizuri kilicho hapa, na Mungu anaenda kutubariki.
And God is going to bless you. We began last week
Tulianza juma lililopita
speaking about the reasons
kuongelea kwa sababu
why Jesus came.
kwa nini Yesu alikuja.
And number one, we said this.
Ya kwanza tulisema hivi, na hapa ndipo tulipoachia.
And this is where we left. And we just want to pick from there.
Nataka tuanze pale.
We said this, that Jesus came purposely to do the will of God.
Tukasema hivi kwamba Yesu alikuja na sababu ya kufanya mapenzi ya Babaye.
That was the purpose of Jesus coming.
Hiyo ndio sababu ya Yesu kuja,
Doing the will of God.
kufanya mapenzi ya Babaye.
He came purposely, not to look for anything else, not to make businesses, but he came purposely to do the will of God.
Alikuja na sababu, hakukuja biashara nyingine, sio biashara. Alikuja sababu ya mapenzi ya Mungu.
Why are we here today?
Mbona tuko hapa leo?
We are here because of the Great Commission, to do the will of him who sent us here.
Tuko hapa kwa sababu ya jukumu kuu, kufanya mapenzi ya yule aliyetutuma hapa.
That is why you have a duty and you have a responsibility to play.
Ndio sababu unayo jukumu, na unayo jukumu pia ya kufanya,
And you have to fulfill that in the name of Jesus.
na pia unapohakikisha kwamba imetendeka kwa jina la Yesu.
You have to fulfill that.
Lazima utimize, na pia nafaa nitimize.
And I have to fulfill it. Jesus is saying, I came to do the will of my Father.
Yesu akasema, nilikuja kufanya mapenzi ya babangu,
Because he was the Son of God.
kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
Now we are the sons of Jesus Christ, the Son of God.
Sisi ni wana wa Kristo Yesu, sisi ni wana wa Mungu.
We have to do the same, doing his will.
Tunafaa tufanye vile vile, kufanya mapenzi yake.
And what is about his will?
Na nini kuhusu mapenzi yake?
Making disciples, bringing souls to him, so that he can build his kingdom.
Kutengeneza wanafunzi, kuleta mioyo kwake ili wakaweza kujenga ufalme.
So Jesus came purposely to do the will of God.
Yesu alikuja na sababu kufanya mapenzi ya Mungu.
Somebody to read the book of John 6:38.
Yohana 6:38.
Somebody to read for us.
Yohana 6:38 nasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni
For I have come down from heaven
ili nifanye mapenzi yangu,
not to do my own will,
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
but the will of him who sent me.
Nasema,
I have not come just to do my own things.
sijashuka kufanya tu mapenzi yangu,
I have not come just to build houses, to buy vehicles, to buy wives and have children,
sijakuja tu kujenga majumba, sijakuja tu kununua magari, sijakuja kununua wanawake
to do businesses, to open supermarkets.
na kufanya biashara, kufungua duka ya jumla.
I only have one vision here.
Ninayo tu sababu moja, nimekuja
I have come to do the will of him who sent me.
kufanya mapenzi yule aliyenituma.
That is the only reason why I am here.
Hiyo ndiyo sababu niko hapa,
And because he is our role model, we ought to do the same.
kwa sababu yeye ni mfano kwetu. Na tunafaa tufanye vile,
Because the life we are living is not our own.
kwa sababu maisha tunayoishi siyo ya kwetu,
It is as a result of what God is doing in our lives.
ni matokeo ya Mungu anayofanya kwa maisha yetu.
To be alive today is the greatest miracle besides other miracles that people are looking for.
Kuwa na uhai leo ni muujiza mkubwa, kando na miujiza ya watu wanayotafuta.
Just being alive today.
Kuwa uhai leo,
Now, how are you working out today?
unafanyaje leo?
How are you using this day?
Unafanyaje siku hii?
Because that is the greatest question that Jesus is asking us.
Sababu hiyo ndio swali kuu ambayo Yesu anauliza.
And now Jesus is saying, I have not come to do my own will, but I have come to do the will of him who sent me.
Sasa Yesu anasema, sijakuja tu kufanya mapenzi yangu, nimekuja kufanya mapenzi aliyenituma.
Brothers and sisters, Jesus Christ, Son of the living God, one day like this one here, he died on the
Ndugu na dada, Yesu Kristo mwana wa Mungu, siku moja kama ya leo Inafaa tusimame kwenye pepo na tuanze mapenzi yake.
and begin doing his will. Are you doing his will?
Unafanya mapenzi yake?
That is the question now.
Hiyo ndio swali sasa.
The book of Hebrews number 10 verse 7.
Waibrania 10:7.
Yes.
Waibrania 10:7.
Yes.
Nasema hivi: ndipo niliposema,
Aha. Then I said, behold, I have come.
tazama nimekuja katika gomba la chuo
As it is written in the scroll of the book,
nifanye mapenzi yako Mungu.
to do your will, O God. Look, I have come.
Tazama nimekuja,
As it is written in your books.
jinsi ilivyoandika katika vitabu vyako, kufanya mapenzi yako,
Now to do your will. To fulfill the greatest commission.
kuhakikisha kwamba mapenzi yako yametimia.
Brothers and sisters, in this work, in this kingdom, we only have one option.
Ndugu na dada, katika kazi hii, katika ufalme huu, tunayo tu chaguo moja.
And the option is fulfilling the Great Commission.
Chaguo ni kutimiza tunuku kuu,
Fulfilling the Great Commission.
kutimiza sababu ambayo Mungu amekuleta.
If we fail to do that, then we have failed the real purpose as to why we were saved.
Tunapokosa kufanya vile, basi tumepoteza sababu ambayo Mungu ametuleta.
We need to wake up from today and begin working out, because time is not on our side.
Lazima tuamuke kuanzia leo na tuanze kufanya, sababu wakati sio hauko upande wetu.
So the reason number one why Jesus came, he came to do the will of his Father.
Sababu ya kwanza kwa nini Yesu alikuja, alikuja kufanya mapenzi ya Baba yake, na sio tu kufanya mapenzi yake,
And we ought to do his will because we are also his children.
kwa sababu sisi ni wanawe.
Number two, if you are writing, Jesus came to save sinners.
Ya pili, kama unanakili, Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
We were all sinners.
Sisi tulikuwa wenye dhambi,
And the devil has taken part
na Shetani amechukua nafasi
to make sure that all of us
kuhakikisha kwamba sisi wote twende kuzimu.
would go to hell. Kuzimu. But now Jesus has come to deliver us from the bondage of sin.
Sasa Yesu amekuja kutuokoa. Katika ya pili,
Two, Jesus came to save sinners.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
The book of 1 Timothy, chapter number 1, verse 15.
Timotheo wa kwanza,
1 Timothy, chapter number 1 and verse 15.
Timotheo wa kwanza 1:15.
If we have somebody who can help us in reading very quickly, kindly do that so that we can save time. Aha, the book of 1 Timothy number 1 verse 15. Read on.
Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni aokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Aha. Ndio. Aha. This is wonderful. The saying is trustworthy and deserving of full acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am the foremost. Now this is Paul addressing Timothy.
Huyu ni Paulo anazungumza na Timotheo.
He is saying this. He is saying this.
Namwambia hivi,
That Jesus came on this world to save sinners, to transform the world, to bring the lost to God.
Yesu alikuja katika ulimwengu kuokoa wenye dhambi, kubadilisha ulimwengu, kuleta waliopotea kwa Mungu.
I included me being one of them.
Mimi nikiwa mmoja wao.
Are you one of them?
Je, wewe ni mmoja wao?
Were you once a sinner?
Je, ulikuwa mwenye dhambi?
That's why Jesus came.
Ndiyo, Yesu alikuja.
Jesus never came for the righteous.
Yesu hakukuja kwa wakamilifu.
If each and every one of us was righteous,
Kama ingelikuwa sisi wote tulikuwa wakamilifu, hakungekuwa na sababu ya Yesu kuja,
then there could be no reason of Jesus coming. And because we were all sinners,
kwa sababu sisi wote tulikuwa wenye dhambi, kwa sababu tulizaliwa wenye dhambi,
because we were born sinners, we have done bad things.
tumefanya mambo ya uchafu.
We were destined to hell.
Pardon?
We were destined to hell. Tulikuwa tumekusudiwa kuangamia kuzimu. Amen.
Amen.
But now Jesus has come.
Lakini sasa Yesu amekuja, na sasa anasema
And they now say, none of us is going to hell again.
hakuna mmoja wetu anaenda katika kuzimu.
Why?
Kwa nini?
Because he has died on the cross.
Kwa sababu ametufia msalabani, kwa sababu yetu, ili tuwe hai kwake.
Because of us. To be alive in him. So the life we are living today is not just about us.
Maisha tunayoishi leo sio Sio yetu tu,
Because we were dead in sin.
kwa sababu tulikuwa tumekufa kwenye dhambi.
When we were still sinners, the Bible records that we were all dead in sin.
Wakati tulikuwa wenye dhambi, Biblia inanakili tulikuwa tumekufa,
Though we were walking, but we are just dead bodies walking around.
ndio tulikuwa tunatembea, lakini tulikuwa miili ambayo imekufa tunatembea, kwa sababu ilikuwa twende kuzimu.
Because we were destined to hell. But now Jesus has come with a good report.
Lakini sasa Yesu amekuja na ujumbe nzuri,
He is coming to make us alive again, delivering us from the bondage of sin, delivering us from the bondage of death, and now bringing us to the light.
anakuja kutufufua tena, kututoa katika bonde la dhambi, kututoa katika kifungo cha kifo, kutuleta katika mwanga.
Today we are here preaching.
Ndio sababu tuko hapa tunahubiri leo, tuko hapa tuokolewa leo, tuko hapa na tumaini.
Today we are here saved. Today we are here with the hope, knowing that one day we will reach heaven.
Tunaye tumaini kwamba siku moja tutafika mbinguni.
Why?
Kwa nini?
He came to save us.
Yeye alikuja kutuokoa.
Some of us, we were drunkards.
Wengi wetu tulikuwa walevi, wengine wetu tulikuwa wamalaya.
Some of us, we were prostitutes. If there could have been degrees being over in those days,
Kama kungelikuwa siku za kule nyuma, wengi wetu hapa
many of us here could have gotten many degrees and diplomas of sin.
wangepewa vyeti vingi vya dhambi.
Eti, vya dhambi. Bwana asifiwe sana. But thank God because he came.
Lakini shukuru Mungu sababu alikuja, alikufa kwa ajili yetu.
He died for us. Now today we are graduating.
Sasa leo tunahitimu, tunahitimu
We are graduating from being just normal members and now becoming disciples.
kwa kuwa tu mshirika, sasa kuwa mwanafunzi, kukuwa sasa mwanafunzi.
Becoming disciples. We are graduating, brethren.
Sasa tunahitimu wapendwa, tunajifanya kuwa wanafunzi, kufanya kazi karibu na Yesu, kutembea pamoja na Yesu, kwa sababu tunahitimu.
We are becoming disciples. Walking very close with Jesus. Walking very close with Jesus. Because we are graduating. We will no longer walk alone again.
Hatatembea upweke tena, kataa kutembea upweke, tutembee na yeye, sababu sisi tunahitimu.
Refuse to walk alone, brethren. Let us walk with him. Because we are all graduating. The Bible records that Jesus came purposely to save the sinners.
Biblia inanakili kwamba Yesu alikuja sababu kuokoa wenye dhambi. Waibrania 9:26.
Now this is very powerful. Hebrews 9:26. This is very powerful. Listen to this carefully.
Hebrews 9:26.
Hebrews 9:26.
Kama ni hivyo, ingelipasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
For then if it would have had to suffer repeatedly since the foundation of the world.
Lakini sasa mara moja tu
But as it is, he has appeared once
katika utimilifu wa nyakati
for all at the end of ages
amefunuliwa azitangue dhambi
to put away sin
kwa dhabihu ya nafsi yake
by the sacrifice of himself. Ah, this is very powerful. Praise Jesus.
Amen.
Now let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
You know, in those days, people used to slaughter goats
Siku zile watu walikuwa wanachinja kondoo
and even sheep.
hata mbuzi,
And many were slaughtering cows
na wengine walikuwa wanachinja hata ng'ombe
because of cleansing their sins.
kwa sababu ya kufutilia mbali dhambi zao.
Today, those sacrifices don't work.
Leo hii dhabihu hizo hazifanyi kazi.
The lost people are still slaughtering goats and the sheep,
Waliopotea bado wanachinja kondoo na mbuzi,
thinking that the blood of the sheep will take away their sins.
wakifikiria kwamba damu ya mwanakondoo ya kondoo itafutilia mbali.
When you slaughter a goat or a sheep,
Ukichinja kondoo ama mbuzi,
allow me to repeat this, brethren.
niruhusu nirudie tena.
Today, when you slaughter a goat or a sheep,
Leo ukimchinja kondoo au mbuzi,
kindly present to us the meat so that we can eat with ugali.
tunaomba utuletee nyama ili tule na ugali,
Because it will not do away your sins.
kwa sababu haitaondolea dhambi zako, utabaki mwenye dhambi.
You will still remain a sinner. The Bible says this, that Jesus became the last sacrifice.
Biblia inanakili Yesu alikuwa dhabihu ya mwisho.
He was made the last sacrifice.
Yeye ndiye alikuwa dhabihu ya mwisho,
And he did away with all the sacrifices of sheep.
na akaenda na zile dhabihu za kondoo.
So today the sacrifice of sheep does not work.
Kwa hivyo leo dhabihu za mbuzi hazifanyi,
So however you slaughter thousands and thousands, they will never cleanse your sins.
hata iwe uchinje maelfu na elfu, haitaondolea dhambi zako.
Jesus did it once on the cross,
Yesu alifanya mara moja tu kwa msalaba, na sisi wote tukasafishwa,
and we are all cleansed. Only if you accept him
ikiwa tu utamkubali kama Kristo kwa maisha yako,
as Christ in your life, you become cleansed automatically.
utasafishwa kabisa.
But when you slaughter a goat,
Lakini unapochinja kondoo,
kindly just eat the meals.
furahia tu nyama,
Just eat joyfully.
kula na furaha nyama, wakaribishe marafiki na majirani na wakutembelee,
Invite your friends and have a good feast. But don't think that that one will take away your sins again.
lakini usifikirie kwamba dhambi zako zitaondolewa.
When Jesus died once on the cross,
Wakati Yesu alikufa msalabani mara moja,
he did it once and he completed everything.
alifanya mara moja na ikakamilika kila kitu.
No one else ever on this face of the earth again will go back to the cross again.
Hakuna yeyote katika ulimwengu huu atarudi tena msalabani.
No even angel from heaven again that will go back to the cross.
Hakuna hata malaika atakaye ataenda tena msalabani.
The Bible says he did it once and it was done completely.
Biblia inasema kwamba alifanya mara moja na ilifanyika kabisa.
So now it is upon me and you to accept him and begin walking with him and fulfill his agenda on this earth.
Sasa ni jukumu langu na wewe kumkubali tu na kuanza kutembea naye na kuhakikisha tumetimiza mapenzi yake katika ulimwengu.
So we are not just here to fulfill our agendas, just to fulfill our visions.
Hatuko hapa tu kufanya mapenzi yetu, ama tufanye tu maono yetu.
We have a great reason.
Tunayo sababu kubwa, tunayo sababu kuu
We have a great purpose to fulfill the agenda of him that saved us, that died for us on the cross.
kuhakikisha mapenzi yake ambaye ilikuokoa, ambaye ilitufia msalabani.
If your purpose in this world is not fulfilling this agenda, my brother, my sister, you are lost.
Kama unayo sababu hapa, kama sio kutimiza jukumu hili, ndugu yangu na dada yangu, wapotea.
Let us be enlightened from today and begin working it out so that we can fulfill the agenda.
Wacha ujue leo kwamba anza kufanya kazi ili uanze kutimiza mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So reason number two, why Jesus came.
Ya pili, kwa nini Yesu alikuja?
He came to save the sinners.
Alikuja kuokoa wenye dhambi.
For those who are writing,
Kwa wale ambao wananakili,
Jesus came to bring light to the dark world.
Yesu alikuja kuleta mwanga kwa ulimwengu wa giza.
He came to bring light to the dark world.
Alikuja kuleta mwanga kwa ulimwengu wa giza.
When we were still sinners, we walked in darkness.
Kama tulikuwa wenye dhambi, tulitembea katika dhambi.
And that is why today, as we are speaking,
Ndio sababu leo tunapoongea,
90% of sins,
90% ya dhambi
they are done in darkness.
wako kwenye dhambi, kwenye giza,
They are done in darkness.
wanaangamia kwenye giza,
They are done during the night.
wamekufa usiku,
They are done during the night.
wanapotea usiku.
90% of the sins that human beings do,
90% ya dhambi ambayo wanadamu wanafanya,
they do it during the night
wanaifanya wakati kuna giza,
because they fear doing it at the daytime because they know it is wrong.
kwa sababu wanaogopa kufanya kwenye mwanga, kwa sababu wanajua ni mbaya, wanajua sio nzuri,
They know it is not good. So they cannot do it publicly here.
hawawezi fanya kwa umati, wanataka kuficha.
But they want to hide. When it is in darkness, they will do it because they assume nobody is watching them.
Ikiwa kwenye giza wataifanya, kwa sababu wanajifanya hamna anayekutazama.
Let me tell you something, brothers and sisters.
Nikwambie kitu ndugu na dada,
However you do that thing at night, thinking that nobody is seeing you, let me tell you today, in fact, you yourself, and the person you are doing with that sin with, you are seeing each other.
hata ufanye usiku udhani kwamba hakuna anayekuona, wacha nikwambie leo, hata hivyo wewe nafsi yako na yule unayetenda naye dhambi mnaionana.
Don't lie to yourself, because you are seeing yourself.
Usijidanganye, sababu unajiona nafsi yako, mwenzako anakuona,
Your partner is seeing you. So do the devil is seeing you.
hata pepo anakuona, na hata Kristo kule juu mbinguni anakuona.
And the Christ in heaven is seeing you. You are not hiding.
Haufichi chochote, haufichi chochote,
You are not hiding. You are only hiding. It is just a hypocrisy that you are doing.
ni ile tu ya kujifanya,
But you are not hiding.
lakini haufichi,
Because Christ Jesus is seeing you.
sababu Yesu Kristo anakutazama.
And even the devil himself is seeing you.
Hata pepo mwenyewe anakuona, anakuona,
He is seeing you. And he will use that to accuse you
na atatumia hiyo kukudhulumu siku ya mwisho.
at the last day. Remember, I was teaching about records.
Kumbuka nilifunza siku moja kuhusu rekodi, na nikakwambia
And I told you that Satan keeps records.
pepo pia anaweka rekodi yake.
And he does not keep records of good deeds.
Yeye haweki rekodi ambaye ni nzuri,
He only keeps record of bad deeds.
anaweka maktaba ambayo ni mabaya.
So the things you are doing in darkness, thinking that you are hiding, he is recording in his books.
Mambo unayofanya mambo kwa usiku, kufikiria kwamba umeficha, yeye anaweka kwenye maktaba yake.
And he also taking some videos, like the ones we are taking here.
Yeye pia anachukua video kama hii ambayo tunaichukua hapa, yeye pia anachukua ya kwake.
So he also taking his own videos. So he will use the same video to accuse you, to accuse you.
Yeye anaitumia hiyo hiyo video kukudhulumu wewe,
Yes, because you did it in secret, thinking that you are alone.
kwa sababu ulifanya kwa siri ukifikiria kwamba uko peke yako.
But he was there taking the picture.
Yeye alikuwa pale akikupiga picha, alikuwa anakupiga, alikuwa anakupiga picha kwa kile kitu ambacho unakifanya.
He was there taking the picture. He was there taking the photos of every steps that you are doing. People of God, if we had known this earlier, some of the things we are doing today, we could not be doing them.
Watu wa Mungu, kama tungeligundua mapema mambo ambayo tunayafanya leo, hatungekuwa tunafanya, hatungekuwa tunafanya.
We could not be doing them. But because we were in the world of darkness, we have done these things as foolish people.
Lakini kwa sababu tulikuwa katika ulimwengu wa giza, tumefanya kama wapumbavu.
That is why Jesus has come to deliver us from the bondage of sin, to bring us to the light.
Ndio sababu Yesu alikuja kutuokoa katika bonde ya dhambi, kutuleta kwenye mwanga.
That is why our things, we do them in the light.
Ndio sababu mambo yetu tunayofanya mchana, hatufanyi katika usiku.
We don't do them in the darkness. The Bible says he came to bring light into the world.
Biblia inasema alikuja kuleta mwanga kwa ulimwengu.
The book of John number 12 verse 46.
Yohana 12:46 nasema hivi, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
46. I have come so that the world can receive light.
ili kila mtu aniaminiaye mimi asikae gizani.
Yeyote atakaye mwamini Kristu hautakaa kwa giza tena. Kwa hivyo kama wewe uko kwa giza ni kupenda kwako. Mwambie jirani kama uko kwa giza
Kama uko kwa giza, elienya lyao kukaa hapo.
ni kupenda kwako. Na unaongea tu polepole kama wewe mwenye uko kwa giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani kama uko kwa giza
Kama uko kwa giza, ni kwenya kwao.
ni kupenda kwako. Maana Kristo alikuja kutuondoa kwa giza.
Kristo alikuja kutuondoa kwa giza.
Sasa ikiwa alikuja akafa msalabani akuondoe kwa giza, kwa nini unabaki kukaa hapo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaendelea kukaa kwa giza ambayo Kristo aliondoa. Unataka aje? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alikuja kuleta mwangaza to the whole world. So we are not supposed to live in darkness again.
Hatufai kuishi kwa giza tena.
The same book of John
Kitabu kile kile tu cha Yohana
15 verse 22.
15:22.
Now listen to this. This is very powerful.
Sikiza hivi sasa, hii ni nzuri sana.
John 15 verse 22.
Yohana 15:22. Kama nisingelikuja na kusema,
If I had not come and spoken to them,
wasingelikuwa na dhambi,
they would not have been guilty of sin.
lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
But now they have no excuse for their sin. Haya, mwambie jirani haya.
Haya.
Mwambie jirani haya.
Haya.
Today you don't have any excuse.
Leo hauna sababu yoyote.
You'll never stand before God and tell him, I never heard this word.
Hautasimama mbele ya Mungu na useme sikusikia hii.
A video will come.
Video italetwa,
It will be presented to you.
itawekwa mbele yako.
You will see Pastor Simiyu preaching the same
Utaona mchungaji Simiyu
on our new Mabati Church.
akihubiri katika hekalu mpya hapa katika uwanja huu.
Outside here. You will see yourself sitting there, listening to me, and now thinking in your heart, what's wrong with this pastor?
Ukijiona umekaa pale kusikiza kwa mchungaji, kufikiria moyoni mwako, huyu mchungaji ni nini mbaya?
We want to receive blessings.
Tunataka kupokea.
Why can't we preach for us to receive blessings?
Mbona asihubiri ujumbe kupokea?
Why is he speaking about other stories?
Mbona analeta hadithi hadithi?
Tell your neighbor, I have come.
Nimekuja hapa ndipo nataka miujiza.
Here I am. I need miracles. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So a video will be presented.
Video italetwa.
What will you say?
Utasemaje?
So Jesus is saying, because he has come and he has revealed this to us, we will not have any excuse again.
Yesu anasema Sababu amekuja na amejionyesha nasi, hatutakuwa na sababu yoyote.
So you don't have an option, my brother, my sister.
Hauna chaguo ndugu dada, chaguo ni moja, kutoka kwa giza na kuja kwenye nuru, kuanza kufanya kile kinachofaa.
The option is one: to get out of darkness and come to the light and begin doing the right thing. That is the only option we have.
Hiyo ndio chaguo tunayo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
Jesus came to bring light to the dark world.
Yesu alikuja kuleta nuru katika ulimwengu.
And number 4, which is very, very powerful.
Ya nne, ambaye ni mzuri tena zaidi,
Jesus came to be made like his people.
Yesu alikuja kufanya kama watu wake.
Look at that. He came to be made like his people.
Alikuja kufanya kama watu wake.
That is why he transformed himself
Ndio sababu alijibadilisha nafsi yake
from the spirit
kutoka kiroho katika hali ya mwili, kukaa pamoja nasi, kukula pamoja nasi, kutufunza
to the physical body to sit with us, to eat with us, to teach us, and to show us the right way.
na kutuonyesha njia inayofaa.
The book of Hebrews number 2:14.
Waibrania 2:14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, na yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo.
Listen to this.
Sikiza hii.
Since therefore the children share in flesh and blood, he himself likewise partook of the same things,
Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
that through death he might destroy the one who has the power over death, that is the devil. The purpose why he came
Sababu yeye
to destroy completely the power of death.
alikuja kuharibu nguvu ya mauti.
That is why he is saying this, that he who believeth these things, though he dies,
Ndio sababu anasema hivi, yeyote atakayeamini ndiyo alikufa.
ajapo kufa, that who he believes, though he dies, he will be living.
Ajapokufa, yeyote atakayeamini ajapokufa atakuwa anaishi.
Are you hearing what I'm saying?
Yes.
Because he came purposely to destroy the power of death.
Yeye alikuja kuharibu nguvu ya mauti.
That is why Christians, we don't fear death.
Ndio sababu Wakristo hatuogopi kifo,
Because we know we have power over it.
kwa sababu kunayo nguvu juu yake.
It is only the sinners that fear death.
Ni wenye dhambi tu wanaogopa kifo,
Because number one, they fear when they die, they go to hell.
kwa sababu wanaogopa watakapokufa wataenda kuzimu.
A Christian doesn't have fear about death.
Mkristo hana uoga atakapokufa.
Because he knows that when he dies, he goes direct to heaven.
Anajua kwamba atakapokufa anajua ataenda tu mbinguni.
Why should you fear when you are going to heaven?
Mbona uogopa kama unaenda mbinguni?
You are fearing because you know you are going to hell.
Unaogopa ni mwenye dhambi, ndiposa unaogopa.
That is why you fear. I command you in the name of Jesus Christ to get out of sin, get out of darkness, begin walking the light, because Jesus has brought light in the world.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye dhambi, toka kwa giza, anza kutembea kwa nuru, kwa sababu Yesu ameleta nuru kwa dunia.
Don't remain in the darkness again. Don't fear death, because you are going to heaven.
Usiishi kwa nuru kwa giza tena, usiogope mauti, kwa sababu unaenda mbinguni.
So he's saying he came to destroy the power of death.
Anasema alikuja kuharibu nguvu ya mauti.
And that is why he also accepted to die.
Ndio sababu yeye pia alikubali mauti.
That is why he accepted to be buried.
Yeye ndio pia akakubali kuzikwa,
So that he can also take hold of the keys of hell.
ili pia yeye apate kuchukua ufunguo za kuzimu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So today we are free.
Kwa hivyo leo tuko huru,
Because he has completely delivered us.
kwa sababu ametuachilia huru.
We are not fearful again.
Sisi hatuna uoga tena, hatuko na uoga tena, kwa sababu sisi ni wake.
We are not fearful again. Because we belong to him. And as we live, we don't live because of ourselves.
Na tunapoishi hatuishi kwa sababu yetu, tunaishi kwa sababu yake.
We live because of him. As we preach, we don't preach because of ourselves.
Hatuhubiri kwa sababu ya nafsi yetu, tunahubiri kwa sababu yake.
We preach because of him. Everything we are doing, we don't do it because of ourselves.
Yale tunafanya hatufanyi Hatufanyi kwa nafsi yetu, tunafanya kwa sababu yake.
We are doing it because of him. That is why we are not fearful.
Ndio sababu hatuogopi,
Because we know we have our master.
kwa sababu tunajua tunaye mkuu wetu.
He had come to destroy completely
Amekuja kuharibu kabisa
the works of the devil.
makosa ya pepo.
He came to be made like us
Yeye alikuja kufanya kama sisi
so that he can deliver us completely.
ili atuondoe katika dhambi kabisa.
Are we together, brethren?
Tuko pamoja wapendwa?
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
This is point number 5.
Hii ni ya tano.
To bear witness to the truth.
Kutoa ushahidi ya ukweli.
To bear witness to the truth.
Kutoa ushahidi wa ukweli.
The book of John 18:37.
Yohana 18.
37.
Yohana 18:37.
18:37. Listen to this.
Sikiza hili.
This is Jesus before the Pilate.
Huyu ni Yesu mbele ya Pilato. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Pilato akamwambia, Wewe ni mfalme basi?
Yesu akajibu, wewe wasema.
Yesu akajibu, Wewe umeshasema. Bwana asifiwe sana.
Kwa kuwa Amen.
Fikia tu pale. When Jesus was presented to the Pilate,
Wakati Yesu alienda mbele ya Pilato,
he was accused of many things.
Alipelekwa kwa sababu ya mambo mengi.
Number one, he was accused
Makosa ya kwanza yalikuwa
that he was pretending to be the Son of God.
Alikuwa anajifanya kuwa mwana wa Mungu.
Yes, Jesus was doing miracles.
Yesu alikuwa anafanya miujiza,
But they never believed in the miracles.
Lakini hawakuamini kwa miujiza yake.
So they said he's doing false miracles.
Leo walikuwa anasema alikuwa anafanya miujiza ya ukora.
So he was accused of many things.
Yeye alikuwa anapewa adhabu ya mambo mengi.
Now the Pilate is asking him,
Pilato anamuuliza swali,
I hear you are the King of Kings, the Son of God.
nasikia wewe ni mfalme wa wafalme, mwana wa Mungu.
And now Jesus is answering the Pilate.
Yesu naye akamjibu akisema, wewe wasema.
You said it. Kumbe you know it. You are better than these other people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And now the Pilate was amazed. What kind of answer is this?
Farao akashtuka, hii ni jibu gani?
I expected this person to say either yes or no so that we can accuse him.
Nilitarajia aseme ndio au la ili tumhukumu.
But he's returning this to me again.
Yeye ananirudishia tena mimi.
Wewe ndiye umesema, wewe mfalme Pilato, wewe ndiye umesema. Yale umesema ndio hayo. Sasa kama ni wewe utafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He came to bear witnesses
Alikuja kutoa ushahidi kweli.
wa ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
To bear witnesses of the truth.
Kutoa ushahidi wa ukweli.
And that is why last time we said that disciples are witnesses.
Ndio sababu tulisema mwanafunzi ni mshahidi.
And therefore we have to bear witnesses of the truth.
Lazima tutoe ushahidi wa ukweli, sio mambo usiyoelewa.
Not things you don't understand. And that is why what we are preaching here, we are preaching what we understand.
Kila unapohubiri tunahubiri mambo ambayo tunaelewa.
Kindly don't preach things you don't understand.
Tafadhali usihubiri mambo ambayo haufahamu.
Don't preach things you don't believe.
Usihubiri mambo ambayo hauamini.
When you don't believe it, leave it alone.
Unapoamini toa ushuhuda,
Testify about it. Because you know it and you believe it.
kwa sababu unafahamu na unaihubiri.
That is what Jesus did.
Hilo ndilo Yesu alilolitenda.
He came to bear witnesses.
Alikuja kutoa ushahidi ya ukweli, kuleta ukweli katika ulimwengu.
To bring about the truth in the world. Hallelujah.
Haleluya.
Now read on, complete that verse. Begin again. Verse number 37.
Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Then the Pilate said to him, so you are a king?
Yesu akajibu, wewe wasema,
Jesus answered, you say that I am the king.
kwa kuwa mimi ni mfalme.
For this purpose I am born.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya,
I am born for this purpose.
na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni,
And because of this I have come into the world,
ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo na kweli kulisikia sauti yangu.
to bear witnesses of the truth. Everyone who is of the truth listens to my voice. Everyone who is in truth
Yeyote aliye katika ukweli
listens to the voice of Jesus, because he has come to bear witnesses of truth.
kusikiza sauti ya Yesu, kwa sababu amekuja kutoa ushahidi wa ukweli.
Number 6.
Ya sita,
Jesus has come
Yesu amekuja
to destroy the works of the devil.
kutuharibu kazi ya shetani.
To destroy the devil and all his works.
Kuharibu kazi ya shetani.
Jesus has come to destroy the devil
Yesu amekuja kuharibu shetani na kazi yake zote.
and all his works. Hebrews number 2 verse 14.
Waibrania 2
14. What does the Bible say?
inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo vivyo alishiriki nayo yayo hayo, ili kwa njia ya mauti aharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
So that through death he might destroy the one who has power of death, that is the devil. That is why he died.
Hiyo ndio sababu alikufa,
That he might destroy completely the works of the devil.
aharibu kabisa kazi ya shetani.
First John number 3 verse 8.
Yohana wa kwanza
3:8. This is so powerful. Listen to this. The book of First John number 3 verse 8.
Yohana wa kwanza 3:8 anasema hivi:
Read that. Hey.
atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Whoever practices sinning is of the devil. Wait first. Repeat that again.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Rudia tena. Ati?
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Mwambie jirani. Speak to your neighbor, mwambie.
Jirani.
Mwambie ile kitu anasema. Atendaye, mwambie, soma hiyo.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ambia hivyo jirani wako, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, mwambie.
Ukhola sionono ni wa sisieno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie kwa tu na nguvu, mwambie atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mwambie na nguvu, acha kuogopa. Unajua wewe ukiogopa basi wewe ndio unatenda dhambi, basi wewe ni ya Ibilisi basi.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Bwana asifiwe sana. So you know you are in the light. Why are you fearing? When you fear to speak, then you belong there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema atendaye dhambi ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Mwambie jirani atendaye dhambi ni wa Ibilisi, mwambie. Sasa muulize wewe ni mtoto wa nani? Bwana asifiwe sana. Muulize unatenda mazuri ama unatenda dhambi? Jua tukizungumzia mambo ya dhambi, watu wanafikiria tu kuua, wanafikiria ulevi, wanafikiria usherati, hizo vitu tatu. Hiyo ndio vitu watu wanafikiri ni dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukizungumzia dhambi, watu wanaangalia ulevi, watu wanaangalia kuua na watu wanaangalia usherati. Wanafikiri hiyo tu peke yake ndio dhambi. Kuna dhambi zingine ambazo watu wanafanya kila siku. Hata zingine wamefanya asubuhi wakikuja kanisani. Kudanganya. Mwambie jirani kudanganya.
Kudanganya.
Unajua ni Mungu huyu alisema. Si iko kwa 10 Commandments. Alafu leo umedanganya ama hujadanganya? Kwa SMS, kwa Facebook na WhatsApp. Sema tu ukweli, umedanganya ama umesema ukweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu nafikiri uko tu sawa. Hauko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi vitu ndogo ndogo ambao tunafikiri havina impact vitafanya twende kuzimu, tuachane nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you speak the truth unakufa. Will you die when you speak the truth?
No.
Now why should you lie? Why? So you just speak plainly. Kama mbaya mbaya sema ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mbaya mbaya, for the sake of Christ.
Bye. Christ.
Speak the truth and the Christ will come into it. Na atakutoa. But when you lie, it is only the devil that will come into it. Because he is the owner,
Yeye ndiye mmiliki.
yeah, of sins.
Yeye ni mmiliki wa dhambi.
So when you lie, it is inviting the devil to come in your situation.
Unapodanganya unakaribisha pepo aingie kwa hali zako.
Shetani. Unakaribisha shetani aingie mwenyewe.
Shetani aingie.
Wacha hata pepo.
Pepo ni agents wa shetani. So ukaribishi agents pepo, unakaribisha shetani mwenyewe.
Shetani mwenyewe.
Unaona sasa? That is terrible. But when you speak the truth, you welcome Jesus himself.
Unaponena ukweli, unamkaribisha Yesu mwenyewe.
Hi, that's so wonderful.
Hiyo ni nzuri.
Then this means I have to speak the truth at all times.
Inamaanisha nafaa tusinene ukweli kwa wakati wote.
Are we together?
Tuko pamoja.
So he came purposely to destroy the devil and all
Alikuja sababu kuu kuharibu shetani na kazi zake zote.
Whoever makes a practice of sinning is of the devil.
Yeyote anayefanya dhambi yeye ni wa pepo, shetani.
That is John number 1, First John number 3 verse 8.
Yohana wa kwanza 3:8.
The reason the Son of God appeared was to destroy the works of the devil.
Sababu ya mwana wa Mungu kukuja ni kuharibu kazi ya Ibilisi.
The reason why Christ came,
Sababu ya Kristo kukuja
it is to destroy the works of the devil,
ni kuharibu kazi ya pepo ya shetani,
so that we might be free today,
ili tuwe huru leo,
because we were in bondage of sin.
kwa sababu tulikuwa tumefungwa kwenye dhambi.
Number 7.
Ya saba.
This is powerful. From the book of John number 6 verse 51. Yohana 6:51. Jesus came to give eternal life.
Yesu alikuja kuleta maisha ama uhai wa milele.
Yes, he came to bring eternal life.
Alikuja kuleta maisha ya milele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Life that does not end.
Maisha yasipokuwa na kikomo.
That is very good.
Hiyo ni nzuri.
He came to bring life.
Alikuja kuleta maisha.
Life eternal.
Maisha ya milele.
Let me tell you this. Many people believe
Watu wengi huamini
that when somebody dies,
mtu anapokufa imeisha.
it is ended. It is not.
Sio hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Listen to me carefully.
Nisikize vizuri.
Many people think that when someone dies, the story has ended.
Wengi hudhani yeyote anapokufa hadithi zake zimeishia mahali.
It is not that way.
Sio vile.
Are we together?
Tuko pamoja.
And in fact, let me begin from afar.
Hata hivyo, wacha nianzie mbali.
When somebody is being born today,
Mtu anapozaliwa leo,
it doesn't mean he has just begun living from there.
haimaanishi kwamba ameanza maisha pale. Maanishaje?
What does that mean?
Inamaanishaje?
Before you were conceived,
Kabla hujazaliwa ulikuwa katika roho
you are in spirit, and already God has known you.
na Mungu alikuwa ashakufahamu.
Ulijua hiyo kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because he's telling his servant,
Sababu anaambia watumishi wake,
before you were born,
kabla uzaliwe,
before you were conceived in your mother's womb, I had already known you and ordained you purposely to become a prophet to this nation.
kabla uzaliwe katika tumbo la mamako, nishakufahamu na nishakuteua kukuwa nabii wa nchi hii.
So, even I, Simiyu, standing before you,
Kwa hivyo hata huyu ambaye simama mbele yako,
before I was born, before I was conceived in my mother's womb, already God has ordained me, and he knew that a day like this, Simiyu Benjamin will be preaching in Mlolongo.
kabla hajazaliwa, kabla hajazaliwa katika tumbo la mama yake, Mungu ashaweka wakfu na anajua kwamba siku kama hii yeye atakuwa anahubiri kule Mlolongo.
So we are not doing any mistake. We are only fulfilling the agenda of God.
Hatufanyi kosa lolote, tunatimiza tu mapenzi yake,
What God planned long time ago.
yale Mungu alipanga siku za nyuma.
So this is what we are doing.
Haya ndiyo matokeo yake, kutimiza tu.
Just fulfilling it. When Jesus came, he never came to do new things.
Wakati Yesu alikuja, hakukuja kufanya mambo mapya,
He came to fulfill what was written already.
alikuja kutimiza yale yaliyokuwa yameandikwa,
And because people's hearts were hardened,
kwa sababu mioyo ya watu ilikuwa ngumu,
they could not understand.
hawangeelewa.
So he came only to fulfill what was written in the scriptures.
Alikuja tu kutimiza ambayo iliandikwa.
That is why when you follow carefully the life of Jesus, he never did something outside the scripture.
Ndio sababu ukifuatilia maisha ya Yesu, hakufanya kitu nje ya maandiko.
He came purposely to fulfill what was written.
Yeye alikuja tu kutimiza kile kilichoandikwa.
What are you fulfilling today?
Unatimiza nini leo?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
He came
Alikuja
to give eternal life.
Peana maisha ya milele.
Now, the book of John 6:51 is saying this.
Yohana,
I am the living bread. Mimi ni mkate wa uzima.
Mimi ni mkate wa uzima
That came down from heaven.
ambaye alitoka juu mbinguni.
If anyone eats of this bread,
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
will live forever. The bread that I will give
Na chakula nitakachotoa mimi na mwili wangu kwa ajili ya uzima
for the life of the world is my flesh.
wa ulimwengu.
And this is why some of the disciples,
Ndio sababu wanafunzi wake, wakati Yesu alikuwa anazungumza mambo haya,
when Jesus was talking about these things, the disciples thought that he is saying that they should cut his flesh and eat.
wanafunzi walikuwa na mawazo kwamba watakata mwili wake na wale.
Others were so foolish and began to live.
Wengine walikuwa hata pumbavu na wakaanza kutoka.
What is this man saying?
Huyu mtu anasema tule mwili wake, tunaweza kula nyama ya mwili wake.
Can we eat his flesh? Jesus was not saying that you come and with a knife and cut my flesh and begin eating.
Yesu hakuwa anasema uje na kisu na ukate mwili wake.
The word of God is the flesh of God.
Neno la Mungu ndio mwili wake.
Capture this.
Shikilia hili, tuko pamoja.
Are we together? When you do his will,
Ukifanya mapenzi yake,
doing what he has commissioned you,
kufanya kile amesema ufanye, sasa unakula mkate wa ukweli.
you are eating the real bread. It is not about cutting his real flesh and eating it, but doing his will.
Sio tu kukata mwili wake ule, lakini kwa kufanya mapenzi yake.
Another time Jesus was told about his parents
Wakati mwingine Yesu aliambiwa kuhusu wazazi wake
when they were looking for him.
wakati walikuwa wakimtafuta, akawajibu akisema, wazazi wangu
And he answered and said, my parents are the ones who hear and do the will of God.
ni wale wanaosikiza na kufanya mapenzi ya Mungu.
Look at that. Are you hearing what I'm saying?
Je, unasikia kinachosema?
So categorically here, Jesus is saying this.
Kiwazi hapa Yesu anasema hivi,
We should fulfill the Great Commission.
lazima tutimize mapenzi yake,
Because he has come to do all these things. He has come to do the will of his Father.
kwa sababu amekuja kufanya mapenzi ya babaye.
We ought to do the same.
Lazima tufanye vile.
Praise Jesus.
Amen.
So he's saying, I've come to give eternal life.
Nimekuja kutoa maisha ya bila kikomo.
So when you believe in him,
Unapoamini ndani yake,
you will receive eternal life.
utapokea maisha ya milele.
You will not die.
Hautakufa.
And though you may die, you will continue living in eternity.
Na hata utakapokufa, utaendelea kuishi katika maisha ya isiyokuwa na mwisho.
Let me ask a simple question even as we continue.
Wache niulize swali ninapoendelea.
When do this eternal life begin?
Maisha haya bila kikomo yalianza lini?
Kuna mtu amesikia swali langu? Nimesema nini? Josephine, rudia swali langu, nimesemaje?
Nimeuliza kwamba
Nimeuliza kwamba
maisha haya ya milele,
maisha haya ya milele yalianza siku gani? Ama yataanza siku gani? Hii maisha ya milele. Because Jesus is saying he came to bring eternal life, isn't it?
Yes.
So, hii eternal life itaanza mwaka gani? Inua mkono juu. Let me see kama niko na wanafunzi hapa. Inua mkono. Inua mkono. Kwanza wale hawatainua ndio wale nitachagua. Naanza na wale hawainui kwanza ndio niende kwa wale wameinua. So kama unataka kupona inua mkono juu nisikuchague. Ukitaka kupona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eternal life inaanza wapi? Itaanza mwaka gani? 2026, si ndio? Mmoja asema eh. Itaanza wapi? My friend, nimekuja kuanza na wewe. Eternal life, unaijua? Hii maisha ya milele itaanza siku gani? Wakati Yesu atarudi kuchukua watu wake, si ni kweli? Amekataa. Anasema sio hivyo. Ehe. Mpigie makofi mazuri. Sasa simama juu. Hii mic inafanya? Yes. Sema ile kitu umesema na mic. Na mbona ulikuwa umeogopa kuinua mkono? Bwana asifiwe sana. Kumbe watu hawainui mikono wako na majibu tu mazuri. Si nimewaambia? Si unaona sasa? Sasa sema. Eternal life inaanza wapi?
Siku unaokoka na kumpokea Yesu, hapo ndo hiyo maisha itaanzia.
Wakati unaokoka na kupeana maisha yako kwa Kristo, eternal life inaanzia hapo. Sasa wewe si wa kukufa fwa. Mwambie jirani, wewe si wa kukufa fwa. Mwambie na nguvu, hata sukuma yeye kidogo, mwambie wewe si wa kufa fwa. Wewe ni mtoto wa Mungu, uko na maisha ya umilele, mwambie. Because Jesus came to bring eternal life.
Maana Yesu alikuja kutupa uzima wa milele.
So when you have Jesus, you have eternal life in you.
Ukiwa na Kristo uko na maisha ya milele.
Why should you fear death when you know that you have eternal life in you?
Mbona uogope kifo na unajua kwamba kuna maisha ya milele?
Why should you fear? And he came to bring eternal life.
Mbona uogope? Na alikuja kutupa uzima wa milele.
Life that has no end.
Maisha ambayo hayana mwisho.
And because you have him in your heart, so you have this life that has no end.
Maana uko naye ndani mwako. Uko na maisha haya ambayo si hayana.
That's why you need to be joyful.
Lazima uwe na furaha.
That's why you need to praise him.
Lazima umtukuze.
That's why you need to exalt him.
Lazima umuinue.
That's why you need to worship him.
Lazima umwabudu.
Because he has given you eternal life.
Maana amekupatia uzima wa milele.
That's so powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana.
And that's why I must preach tirelessly.
Na ndio maana sababu ya bila kuchoka.
Because he has brought eternal life in my life.
Maana ameleta uzima wa milele ndani mwetu.
Hallelujah.
Amen.
Number 8.
Ya 8,
He came to receive worship.
alikuja kupokea sifa.
He came to receive worship.
Alikuja kupokea maabudu.
Now I want to tell you something that you did not know.
Nataka kukuambia kitu ambacho hauko unajua.
The Bible is saying that he came to receive worship.
Biblia inasema alikuja kupokea maabudu.
Siku moja tukiwa mahali niliuliza kikundi ya praise and worship. Kikundi ya praise and worship, Bwana asifiwe sana. Mmeogopa? Kikundi ya praise and worship, Bwana asifiwe sana. Simseme na nguvu, Bwana asifiwe sana. Sisemi niliuliza nyinyi. Nilikuwa mahali, si hapa. Mmeogopa, si hapa. Bwana asifiwe sana. Sikuuliza hapa, niliuliza mahali pengine huko Mombasa. Tena nikauliza huko kwetu Bungoma, si hapa Mlolongo. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hivyo usiogope, sisemi juu yenu. So nikauliza praise and worship, nikauliza leader wao pamoja na viongozi wale wengine na wanachama wao wote. Nikawauliza swali rahisi. Tofauti ya kuabudu na kusifu ni nini? Tulikuwa na wewe. Unajua nilipata majibu ya ajabu. Swali yangu ni tofauti ya kusifu na kuabudu ni nini? Wacha kwanza niulize nahodha huyu. Huyu jemedari, kiongozi wa vijana, mtu wa nguvu sana. Huyu ni Nyundo. Hebu kwanza simama kidogo. Bwana asifiwe sana. Nahodha kabisa, kamili kabisa. Simama. Powerful. Simpigie makofi kidogo. Nahodha anasimama alafu tunapiga makofi. Nahodha. Swali ni rahisi. Tofauti ya kuabudu na kusifu ni nini? Nahodha amesema hiyo elekeza kwa praise and worship imenishinda mimi. Hey! Hey! Bwana asifiwe sana. Bridget, how is Bungoma County? Hey! I am happy to see you here. Tofauti ya kusifu na kuabudu ni nini? Hiyo ndio imenileta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tu sifa na abudu.
Oh,
Unaona, kuna sifa
anasema hivi, kuna kitu inaitwa sifa na kuna kitu inaitwa abudu. Wewe ulikuwa unajua hiyo kweli? Sifa na abudu.
Sasa sifa unapea Mungu
Sasa sifa unapea Mungu.
na kumwabudu,
Abudu
yani unamuinamia
unamwinamia ukiinua mikono yako juu yake. Pigie makofi mazuri. Bridget, wacha kunifurahisha.
Asifiwe sana. Sasa you people, you are wonderful.
Nyinyi watu mnapendeza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because of time.
Sababu ya muda,
Nilipouliza kikundi kile huko, kiongozi akaniambia kuabudu ni kupiga chini magoti, kuimba nyimbo pole pole na kuinua mikono juu, kiwango kama vile anataka kusema. Kulala chini, kupiga magoti na kuimba nyimbo pole pole, hiyo ni kuabudu. Akasema sawa. Na kusifu, akasema kusifu ni kuruka, kuchangamuka, kuimba keyboard tu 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 tu. Bwana asifiwe sana. Sasa kiongozi amerusha mpira kwenu, anasema na nyinyi mnasema aje? Sasa wacha tuanze na Anono pale. Nyinyi mnasema, unajua sikuwa nakuja, nilikuwa nimeenda, yeye ndiye amenileta. Nyinyi mnasemaje? Nisikie kutoka kwa Anono, nisikie kwa Charity wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini basi usisitize, usisitize sana.
Anasema nisisitize sana, niseme tu kila amesema peke yake.
Mimi naona kuabudu
Yeye kwanza anaona. Kwanza anaona. Unaelewa vizuri? Kuabudu
unaenda kwa unyenyekevu fulani.
pole pole kwa unyenyekevu. Unaenda kwa unyenyekevu, holy mtakatifu, pole pole. Nimeharibu?
Unaona?
Hapana, anatengeneza.
Okay. Ukitaka kitu kwa Mungu, kwa mtu lazima unyenyekee. So
Okay, amesema hivi. Ukitaka, si unaona yeye sasa amevaa vizuri kama kansela ama mbunge, unajua anaenda kwa MCA wa hii area.
Amen.
Sasa ukitaka kitu kutoka kwa huyu MCA mpaka ukuje, mheshimiwa, hey, mheshimiwa, unanyenyekea mpaka unapiga magoti.
sawa, acha twende tu hivyo. Alafu ukinyenyekea, sasa hapo hivyo tunaabudu. Alafu ukishamwabudu umeenda kunyenyekea. Ukitaka sasa kutoka kwa kitu mtu amekupea, unaanza kumsifu venye ni mzuri. Venye amekutendea.
Oh, sasa akishakupea kapesa kidogo unaanza kumsifu nani kama yeye? Sasa umeacha kuabudu sababu amekupea kile umetaka.
Sifa sasa. Hiyo ni sifa unamsifu.
Pigia hii kikundi makofi mazuri. Nimalize na Charity. Mtoto wa Mungu. Mambo. Bwana asifiwe sana. Kusifu, anasema kusifu ni kutukuza. Ni kutukuza. Na wenzake wanasema kutukuza na kusifu ni kitu kimoja. Lakini hakuna shida. Kusifu ni kutukuza. Tunaendelea?
Una si must ikuwe ati
Oh, si lazima ikuwe pu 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 pu. Unaweza sifu hata pole pole. Pole pole tu. Yaani unataja mazuri ya Mungu, umeumba vitu, umeniumba mimi, pole pole tu, umenipa afya nzuri, yaani pole pole tu. Kuabudu. Kuabudu sasa ni kunyenyekea. Pole pole unapiga magoti, unalala chini. Now I want you to listen to me carefully, brethren.
Nataka unisikilize vizuri mpendwa.
Sometimes we err without knowing.
Wakati mwingine tunakosea pasipo kujua.
And we need to know these things very well.
Na tunastahili kujua mambo haya vizuri.
So that when we begin working on it, we do it the right way.
Ili tunapoanza kuifanyia kazi, tukafanye kwa njia inayostahili.
You know, serving God,
Unajua kumwabudu Mungu
it is not just standing and doing anything you feel like doing.
sio tu kusimama na kufanya kitu ambacho unafikiria unafanya.
We need to serve God with a lot of knowledge and understanding.
Tunastahili kumtumikia Mungu kwa kuelewa
Na kwa kufahamu vizuri what you are doing.
na kufahamu kile kitu ambacho unakifanya.
And that is why even singers,
Na ndio sababu hata waimbaji, unapokuja kuimba hapa,
when you come to sing here, when you are not very sure about the words you want to say,
kama haujui yale mambo ambayo unaenda kuyasema, usiyaseme hapa, maana utakosea.
don't say it here, because you will do mistakes. Me, I went somewhere
Wakati mwingine alienda mahali
and it was in a funeral.
na kulikuwa kwenye matanga,
Na nyimbo zilikuwa zimekamata za ajabu. So I was seated somewhere.
alikuwa amekaa mahali.
So the leader wa hiyo wimbo walikuwa wanaimba hii wimbo inasema washa moto, washa moto. Unajua hiyo wimbo? Washa, washa, washa moto wa shetani. Unaona? Wamechangamuka, washa, washa, washa moto wa shetani. So I was wondering, what's wrong with these people? Wacha hiyo sasa. Wacha hiyo sasa. Sasa wacha hiyo. Tukaenda mkutano ya men's. Hiyo ilikuwa mkutano ya men's, fellowship ya men mahali. Sasa kiongozi wa men amechukua microphone. Ndiye alikuwa ana lead wimbo. Sasa anaimba wimbo anasema hivi, siwezi imba na mic sababu anaimba vibaya. Ameanza vizuri sana. Yu mwema, yu mwema Yesu. Watu wakaitika. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Sasa kiongozi anatuma, Yesu anaoa. Bwana asifiwe sana. Alafu watu wanaitika yu mwema. Wanashangaa, what's wrong with these people? That is why when you come to sing, sing the right words.
Hiyo ndiyo sababu unapokuja kuimba, imba maneno yanayostahili na uhakikishe umeomba, maana shetani ni muongo.
And make sure you have prayed. Because the devil is a liar. The devil can just influence your minds and they begin singing wrong things, thinking you are singing the right thing.
Shetani anaweza kuvutia moyo wako na ukajikuta unaimba mambo ambayo hayastahili, ukifikiria kwamba unaimba vitu.
And so to the backups, kindly you need to be in spirit, listening to the things the soloist is saying.
Hata wale ambao wana, tafadhali muwe katika roho, usikilize yale mambo ambayo mwimbaji anasema.
Don't just sing things you don't understand.
Usiimbe vitu ambavyo haufahamu.
You will praise the devil without knowing.
Utamtukuza shetani pasipo kujua.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki:
When it comes to matters worship,
ikikuja kwa masuala ya kuabudu,
worship is very wide.
kuabudu ni kwa upana.
Worship is very wide.
Kumwabudu yako kwa upana, sio kama kusifu.
It is not like praising. Because praising is about exalting Jesus because of who he is.
Kumsifu ni kumtukuza Mungu kwa jinsi alivyo,
For who he is and his greatness.
kwa jinsi alivyo na ukuu wake.
That is matters praises.
Hiyo ina masuala ya
But when it comes to worship,
inapokuja kwa mwabudu,
the true meaning of worship is this.
hali halisi ya maabudu ni hii:
Any act
kitendo chochote
that one does as a result of faith, that is worship.
kile mtu anafanya kama matokeo ya imani, hiyo ndiyo mwabudu.
I repeat, any act
Anarudia, kitendo chochote ambacho anafanya, ambacho ninafanya,
that I do, that you do, which is as a result of faith,
kinachotokea kama matokeo ya imani, hiyo ni kuabudu.
that is worship. When we give our offerings, we are worshiping.
Tunapotoa sadaka zetu tunamwabudu.
When we sing
Tunapoimba
the worship songs, we are worshiping.
nyimbo za kuabudu tunaabudu.
When we do good to others, we are worshiping God.
Tunapofanya mema kwa wengine tunamwabudu Mungu, maana anasema
Because he said, when you do this to these young people, you are not doing to them, but you are doing to me.
ukifanya haya kwa watu hauwafanyii, unanifanyia mimi.
So any act that you are doing to your neighbor, anything good that you are doing to your friend, that is worshiping God indirect.
Chochote unachokifanya kwa jirani, yale mazuri ambayo unafanyia marafiki, hiyo ni kumwabudu Mungu.
Now, the Bible says this, that Jesus came to receive worship.
Biblia inasema hivi, Yesu alikuja kupokea maabudu.
Now look at the book of Matthew, chapter number 2, verse 1 to 2.
Angalia katika kitabu ya Mathayo 2:1-2.
The The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
Now after Jesus was born in Bethlehem in Judah,
Yesu alipozaliwa katika mji wa Bethlehem,
in the days of Herod the king,
wakati wa Herode mfalme,
behold, the wise men from the east came to Jerusalem,
tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
saying, where is he who has been born
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme?
the King of Jews? It was,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
and we have come to worship him.
nasi tumekuja kumsujudu.
And going into the house, they saw the child with Mary his mother,
Na tukienda kwa nyumba, wakamuona Maria na mwanaye Yesu,
and they fell down and worshipped him.
na wakamsujudu na kumwabudu.
Number one, they fell down and worshipped him.
Ya kwanza walimsujudu Mungu na kumwabudu,
Then opening their treasures,
na wakafungua hazina zao
and they offered him gifts, gold and many others.
na wakampa zawadi, dhahabu na vitu vingine.
So number one, they came and fell down before him, worshiping him.
Ya kwanza walimsujudu Mungu wakimwabudu.
And number two, they opened up their pockets and they presented good gifts to him as a sign of worship.
Ya pili wakafungua mifuko zao wakatoa zawadi kwake kama,
And this is why we are saying Jesus came to receive worship.
na hivyo tunasema Yesu alikuja kupokea maabudu.
So it is more than just singing.
Hiyo ni zaidi ya kuimba,
It is more than lying down.
hiyo ni zaidi ya kulala chini,
And it is more than just jumping.
hiyo ni zaidi ya kuruka.
Understand this, brethren.
Elewa hili wapendwa,
I might be lying down here,
anaweza kuwa amelala hapa chini, hata analia.
even crying. Mapua yote inapupujika na macho yote inapupujika, lakini mimi ni pumbavu tu, nimesimama hata sijalala. Bwana asifiwe sana. Unajua mnielewi? Brother Nyongeza, simama kidogo tu. Unajua nimemwambia Brother Nyongeza simama, amesimama. Usikuje hapo tu. Anaweza kuwa amesimama kwa sababu ya amri nimemwambia simama, lakini ndani ya roho yake hawa ameketi. Mwili imesimama lakini roho. Bwana asifiwe sana. Yaani kuliko mchungaji aone sijasimama, wacha tu nisimame, lakini roho yake si kwamba wewe umekaa, wewe umesimama mpaka roho yote. Asante sana, ukae. Bwana asifiwe sana. So lying down and crying
Kulala chini na kulia
haimaanishi ya kwamba sasa mtu ndiye ameabudu kabisa ndiye amefika. Kuna wengine akiwa hapa analia hivyo, halii kwa sababu ya Mungu, analia kwa sababu ya shida zake. Shida zake zimemsonga mpaka zimemfika mwisho. Sasa hata akilia, unaona huyu mtu amefika kabisa, ako kwa uwepo wa Mungu. Kumbe ako kwa uwepo wa shida zake na matatizo na madeni ambayo imemsonga na wale wamemkwaza. Analia, anasema ningekuwa na uwezo ningepiga huyo mtu mpaka angeona. Sasa hata analia. Na hapa Bwana asifiwe sana. So true worship is beyond what we are thinking about.
Maabudu ya kweli ni zaidi kwa vile jinsi ambavyo tunavyofikiria.
So any act that we do as a result of faith,
Tendo lolote tunalolifanya kama matokeo ya imani,